Soma kwenye Kutoka 3, stori ya Musa na kijiti kinachowaka moto. Musa anaona maono kwenye kijiti kinachowaka moto, Kutoka 3. Wakati kijiti kinawaka moto, Musa anasema ngoja nigeuke niyaone maono haya makubwa. Alafu kwenye haya maono Mungu akazungumza naye, akamuuliza wewe ni nani? Akajieleza pale. Alafu alimwambiaje? Nimesikia kilio cha Israeli, mateso yao yamenifikia. Anayeongea yuko kwenye nini? Kijiti kinachowaka moto. Tunaweza kusema ni Mungu. Alafu anasemaje? Nimeshuka ili nikawakomboe. Nani ameshuka akawakomboe? Mungu. Aliposema maneno hayo, kawaida tuitegemea, kwani Mungu hajui direction ya Misri? Kumbuka wakati huu Musa hayuko wapi? Misri. Yuko wapi? Midiani. Yuko kwa mzee Yethro anachunga. Nimeshuka au nimekuja ili nikawakomboe. Kinachoshtua pale ni kwamba badala ya Yehova Mungu muweza wa yote, muumba mbingu na nchi, ambaye anaweza kuwepo mahali popote anapotaka kuwa, ameshuka amsaidie mtu, alafu anamwambia Musa, nimeshuka nimsaidie. Alafu asemaje? Wewe nenda. Nasema hivi, ni vizuri uelewe hizo hesabu za Mungu, usijicheleweshe. Kwa nini? Mungu amekuja kumsaidia mtu, lakini ukikutana na Musa, ninaweza nikasema Muisraeli aliyekutana na Musa amekutana na msaada wa Mungu, amekutana na Mungu akiwa amekuja kumkomboa. Lakini Mungu amekuja kuwakomboa Waisraeli, lakini hajaonekana Yehova akielekea Goshen. Alionekana nani? Musa. Unajua kwa nini Mungu anataka tuwe na amani sisi pamoja? Unajua kwa nini? Sababu kwenye interaction zetu, kwenye mahusiano yetu, ndio Mungu anatujenga, ndio Mungu anatukuza, ndio Mungu anatusaidia, ndio Mungu anatulisha, ndio Mungu anatupa maisha. Ni vizuri ukaelewa mapema.